Kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mfano wako Bwana, kuna uwezo kama wako, hakuna baba mwingine aliye ni kama wewe. Jesus, we give you the praise and we give you the glory. If there is like you, we could be in utter confusion, everlasting Lord. If there could be like you, everlasting Lord, we could not be stable this afternoon. Oh Jesus, if there is none, if there is one like you, again we could be in utter confusion. Maana tukijua where to turn. But I give you the praise and I give you the glory. For your word tells me you are the same yesterday, today, and forever. No wonder when you appeared in time of Moses and you told them, you have gone aloud this mountain for so long. Now turn to the north. Oh Jesus, for they had one place, one channel of communication. When they turned to the north, they reached their land of breakthrough. They reached to the land of Canaan. Oh Jesus. Whenever you wanted to communicate with the people of Israel, you communicated in the crowds, everlasting Lord. Ndiyo maana walitembea kwa wepesi usiku na mchana. With our weaknesses, how finite we are, how limited we are, how could it be if there is another God like you? Again, we could be in a dire confusion. Oh Jesus. Lakini kwa sababu wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine aliye ni kama wewe. You are the source of our strength. You are the source of our hope. You are our God, because you are God all by yourself. How I lift your name on high. How I exalt you. The host in heavens, everlasting Lord, the angels bow to you because you are the only one. Oh, Shanda Bagande. Ni kwa sababu wewe Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja tu. Ndio maana hatujaangamia, tumesimama ni kwa sababu wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Wewe ni yule yule ambao husema nduteagira andu maũthĩ. Wewe niwe waragia ciugo icio. You are not a God of double speak. Oh Jesus, no wonder we can count on your words. Kwa sababu kile ambacho unasema leo mpaka kesho tutakipata bado ingalipo. Because you are not a God of double speak. Oh Jesus. Ulimwambia Musa atazamie kuna kana kwamba neno lako halitakuja kutimia. And because they received from one source, you followed your word to the letter to see it performed. I give you the praise and I give you the glory, for there is no one like you. Your word tells me that besides you there is none. Kando na wewe hapana mwingine. Jesus, we love you. We give you the praise and we give you the glory. Again, for this our prayer in Jesus' mighty name. Again, I'm so happy to see each one of you.
Nataka tuende in the book of Jeremiah, kitabu cha Yeremia mlango wa 27. Yeah, if I'm not wrong. Jeremiah 2 and verse 6. Jeremiah 2 and verse 6. Jeremia 2 mstari wa 6. Bible inasema ya kwamba Jeremiah 2 and verse 6, they did not ask, where is the Lord who brought us up out of Egypt and led us through the barren wilderness, through a land of deserts and rifts, a land of droughts and darkness, a land where no one travels and no one lives. I brought you into a fertile land to eat its fruits and rich produce. But you came and defiled my land and made my inheritance detestable. In the book of Deuteronomy 4 and verses 5. Deuteronomy 4 and verses 5. The next 15 minutes I'll be through. Deuteronomy 4. Ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩ inya. 7, not 4. Bible inasema ya kwamba hivi ndivyo Biblia inasema. I'm sorry, ni Deuteronomy 32 verses 8. Yeah. Inasema, when the Most High give the nations their inheritance, when he divided all mankind, he set up boundaries for the peoples according to the number of the sons of Israel. For the Lord's portion is his people, Jacob his allotted inheritance. Kuna kitu nataka tufikirie pale. In the book of Deuteronomy 32 and verses 8, where we have read, Bible inasema ya kwamba wakati Mungu alikuwa anagawa na kuweka mipaka kwa sababu ya mataifa, he knew. Bible inasema ya kwamba before even Israelite exists, kabla hajajua ni wangapi, kabla hajajua namba yao, Biblia inasema ya kwamba he allotted, he set aside a portion that is enough or equivalent to the people of Israel. In fact, other version says in verses 8 of Deuteronomy 32, leaving Israel enough land to sustain their expected population. It is good news. When men, wakati wanadamu wanagawa, they divide. Huwa tunagawa informed by the present circumstance. Let me give you a good example. Whenever the government do a budget, wacha niachane na budget at whole. Whenever the government inataka kupeana the capitation ya education per student, huwa wanagawa mgao kulingana na wingi wa watoto ambao wanafahamu, ambao wanajua.
Women, because we are limited, we divide whatever we have as per the information we have presently. Lakini ile siku Mungu alimtokea Abraham, alimwambia ya kwamba I'll make you a great nation, nitakufanya taifa kubwa. Na Biblia inasema ya kwamba kisha akamwambia uzao wako utarithi hii nchi, lakini usije ukasahau wataenda katika utumwa for 430 years, then they will 400 years, then they will come back na kuchukua hii nchi ambayo umekanyanga leo hii. Na Bible huwa inasema ya kwamba hatimaye siku zikaenda, Abraham anaongezeka tu polepole, mataifa wengine wakagawiwa, Amorites, Moabites, Philistines, Amalekites, mataifa wakamiliki. Kile ambacho hawakuwa wanafahamu, milki ambao wamelalia ilikuwa ya wana wa Israeli. Ndio maana Bible inasema hatimaye wakaanza kuja kurudi. And in the book of Deuteronomy 32 and verses 8, this is Moses singing a song. Akauga rwĩmbo rũrĩa ngũina ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai wagayagĩra ndũrĩrĩ magai mao, waigĩire Aisiraeli igai rĩao kũringana na namba yao. Leaving Israel enough land to sustain their expected population. When God alikuwa na set boundaries kwa sababu ya mataifa wote, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wana wa Israeli walikuwa sehemu ya Mungu, walikuwa his Lord, walikuwa sehemu, walikuwa kula yake. Biblia inasema ya kwamba that he left Israel enough land to sustain their expected population. Ndio maana Caleb, after 40 years being sustained in the wilderness, fighting battles because of others, anafika mahali anamwambia Joshua, do you remember our covenant? Ilikuwa ya kwamba Mount Hebron shall be my portion, itakuwa sehemu yangu. Na Bible inasema ya kwamba akamwambia Joshua, it is my time kuchukua mlima wa Hebroni. Na Bible inasema ya kwamba the mountain Hebron ilikuwa imelaliwa na jitu, sons of Anakites. But Caleb understood the same God who has sustained us for 45 years, mwenye amenishikilia miaka 45 sijaangamia, he is the same God ambaye ataniwezesha kumiliki mlima ambao aliniahidi. Kwa sababu back in his mind he knew that God left Caleb's enough land to sustain the expected population. Why am I saying so? Ni kwa sababu in the book of Jeremiah 2 and verses 6, Bible inasema ya kwamba hawakukumbuka, hawakujikumbusha Mungu mwenye aliwakomboa mikononi mwa Wamisri. This is what the Bible says. Inasema 2 and verses 6. Inasema that they did not ask. Hawakuulizana, where is the Lord who brought us up out of Egypt and led us through the barren wilderness? Simply, before they made any informed decision, kabla hawajakata kauli ambayo ilikuwa thabiti, Kauli ya kumtumikia Bwana na kumfuata. And the reason why Bible inasema they did not ask where is the Lord ni kwa sababu kauli zote ambazo walikuwa na kata mida na wakati huu ilikuwa wa kuabudu miungu mingine. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hawajakata kauli ya kutomtii Bwana na kumngojea Bwana na kumtumainia, wangejiuliza hili swali. And that is where we are today, ambako tunajifunza about God who is all powerful, Mungu mwenye enzi zote, Mungu mwenye nguvu. Na tunasema tunapozungumzia kuhusu nguvu za Bwana, huwa tunasema zilidhihirika katika uumbaji, zikadhihirika katika preservation and sustaining. And in this life, utakonga any sort of anxiety and worry and fear and uncertainty zenye hukuja katika maisha. Utashinda mambo yote ya uoga, kujifadhaikia, kutomtumainia Bwana, kuenda chini katika msingi. Jambo la kwanza wa kujikumbusha God as the creator, Mungu mwenye alikuumba. Not only God who creates, but also God who sustains. Mungu mwenye amekushikilia in the past. Tunapozungumzia kuhusu God omnipotent, huwa tunasema ya kwamba matendo yake imedhihirika katika uumbaji na katika sustaining. Na ndio maana Bible inasema ya kwamba they did not ask where is the Lord who brought us up out of Egypt, mwenye alitukomboa kutoka Misri. Kwa sababu tunapozungumzia kuhusu God who is omnipotent, huwa tunadhihirisha yeye ni Bwana tunapojikumbusha mwenye alitukomboa mikononi mwa Misri. Okay. Mwenye alitutoa katika ufalme wa giza, in the kingdom of darkness, ambako hatukuwa na matumaini, ambako hakukuwa na mwanga. Biblia inasema ya kwamba kabla Yesu hajakuja tulikuwa ndani ya giza, giza ambao hatungejikomboa ndani yake. Okay, wacha niseme vizuri. Giza yenye tulikuwa ndani yake ilikuwa inahitaji mwanga, na mwanga akuje akiwa a person of Jesus Christ. Ndio maana Bible inasema ya kwamba we were in darkness, but when the light came himself, lakini wakati nuru alikuja, giza haingeweza kumsitiri. Darkness could not comprehend him. Bwana asifiwe. Wacha nirudie tena. Tulikuwako in darkness, giza totolo. Na Biblia inasema ya kwamba tulipokuwa katika hiyo giza, hiyo giza ilikuwa imetufunika, ilikuwa na uwezo juu yetu, ilikuwa na nguvu na mamlaka, ilikuwa imelalia mawazo na moyo wetu. Tulikuwa ndani ya giza, tulikuwa tunakaa giza. Shetani akadhania maana Yesu Kristo amekuja as a person, akafikiria atakapokuja ile giza bado itamshinda. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati yeye nuru ambaye ni Kristo Yesu alikuja, Biblia inasema ya kwamba giza haingeweza kumsitiri. Darkness could not comprehend him. Simply, we were in total darkness, but when Christ came, wakati Yesu Kristo alikuja kututafuta, giza ni kutoweka ilitoweka, na sisi tukakombolewa, na sisi tukakombolewa. Now, before you make any informed decision, ni ya maana sana ujijimbie hili swali ya kwamba in verse 6 inasema that they did not ask where is the Lord who brought us up out of Egypt.
Kabla hujaenda chini, kabla moyo wako hujainama, jiulize, je, yuko wapi Mungu mwenye alinikomboa katika giza, giza yenye ilikuwa imenilalia, lakini alipokuja giza haingemsitiri, giza haingemzuia. Yeye mwenye alinikomboa katika giza, he is all powerful God. We see his act katika matendo ya kutukomboa katika giza. Nĩ atũkũrire nduma-inĩ. Matioranirie atĩrĩrĩ matanatua matua ma gũthathaiya ngai ng'eni. Ĩ Ngai arĩ kũ ũcio watũkũrire Misiri? Na noguo ngũkwĩra ũmũthĩ. Ĩ nĩ ũrĩ wakinya andũ ũkeyũria wĩ gatagatĩ-inĩ ka nduma nene, wĩ gatagatĩ-inĩ ga kwaga mwĩhoko, ĩ Ngai arĩ kũ? Ũrĩ kũ ũcio wangũrire nduma-inĩ akĩndehe ũtheri-inĩ wake? But ladies and gentlemen, we have many believers who will never ask where is their God ikiwa hawajajifamiliarize whether, ikiwa hawajajifamiliarize na kuelewa walikombolewa kutoka Misri. Okay. Finally, wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Biblia inasema ya kwamba wakawa kuna kiu na magonjwa na vita, lakini kila mara walikuwa wanatamani kurudi Misri ambako walikombolewa kutoka kwake. Because men tunakuanga na tendency ya kusubtract na kuondoa God in our chaos na kuondoa God in our pain and in our sorrow. Simply hatuna guts, tutikoragwo na ũhoti wa kwĩyũria kĩũria gĩkĩ na gwĩcokeria kũngĩhoteteka atĩa twĩna Ngai werũ-inĩ, twĩna Ngai rũgendo-inĩ tu werũ-inĩ, na tũkorwo nĩ kũnyota, na tũkorwo nĩ mbara, na tũkorwo nĩ mĩrimũ, na tũkorwo nĩ moritũ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũtagataũkwo atĩ gũkorwo nĩ wakũrirwo Misiri ti absence ya thũ gũkwarahũkĩra, ti absence ya moritũ gũka njĩra-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũtagataũkwo thĩinĩ wa ũtũũro waku, ti kuga tondũ nĩ wakũrirwo Misiri atĩ maĩ nĩ mekũrũra werũ-inĩ, atĩ nĩ gũkuagwo na nĩ kũrwaragwo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũtakahota gũtaũkwo maũndũ macio, hĩndĩ ĩrĩa nduma ĩgoka na moritũ moke, handũ ha kwĩririkania Ngai ũrĩa wagũkũrire Misiri, ũkeririkanagia Misiri kũrĩa watũraga ũhinyagĩrĩrio. That's a paradox. It's controversy. Let me come to you again. Many believers today, many of them, many believers, wakati wowote changamoto zinainuka, wakati wowote mambo magumu yana arise, badala ya kujikumbusha about God who delivered them in the past, huwa wanajikumbusha nchi yenye walikuwa wamefinyiliwa as if it is better. But ladies and gentlemen, kama utashinda katika hii life, lazima kila mara in your life, katika mawazo yako unajikumbusha, where is God who delivered me in Egypt? Why? Kwa sababu ikiwa yeye alinikomboa Misri, basi jambo lolote ambalo nalipitia na mimi ni mtoto.